Nikatokea kumpenda sana, nikaona nimfuate nimueleze hisia zangu jinsi ninavyojisikia kwake yani. Mimi ndo nikamfuata nikamweleza, nikamwambia nampenda, akaniambia sawa, mimi pia nakupenda. Kumbe alikuwa ananitakaga kuanzia muda. Tukapendana kweli, yani, alikuwa ananionyesha upendo kweli na mimi nikawa namuonyesha upendo, ila ikafikia kuna siku yani.
Hello, mambo vipi yetu wa Fet Media, natumai mzima afya kabisa, na nikumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya Fet Media, kusubscribe, turn on notification ili kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu mara pap tunapoziweka. Na pia nikumbushe tu kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili nao pia wapate kujua kipi ambacho kinakuwa kina happen huku Fet Media. As our usual, kukuletea mambo moto moto ambayo yanahusiana na masuala ya kijamii. So na kusifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi tamati. Eh bana, bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Oya, wanaofuatilia hapa sasa hivi wangependa kujua tuko na nani, tunazungumza na nani nyakati hizi?
Nazungumza na Kelvin Stanley Palanjo. Ndio.
Okay, bana Kelvin, before kamera haijawashwa hapo, umezungumza story yako japokuwa kwa kifupi, lakini tungependa uwasimulie wafuatiliaji wetu hapa wa Fet Media kile ambacho kimekuta katika maisha.
Msema kweli kilichonikuta kwenye maisha yangu ni kwenye mahusiano yani. Yaani nishai kumpenda mwanamke nikampenda kweli. Ila sema akaja yani akaniacha kwenye mazingira ambayo yani hata sikuelewa yani.
Pengine tungejua au ungetuambia mlikutana vipi na huyo mwanamke, na tunataka tujue maisha ya katikati hapo yalikuweje.
Kwenye maisha ya katikati yani nilikutana naye yani ndo yani nilikuwa ni kijijini kwa bibi. Nikakutana naye kwanza tulikutana njiani yani. Mimi nikatokea kumpenda sana, nikaona nimfuate nimueleze hisia zangu jinsi ninavyojisikia kwake yani. Mimi ndo nikamfuata nikamweleza, nikamwambia nampenda, akaniambia sawa, mimi pia nakupenda. Ndo tukakaa tukakutana yani hivyo hivyo, tukaja tukakutana mpaka yani ndio hivyo yani.
So baada ya hapo ilikuwa nini?
Yani hapo tukapendana kweli, yani alikuwa ananionyesha upendo kweli na mimi nikawa namuonyesha upendo, ila ikafikia kuna siku yani akawa kama vile yani ananipuuzia yani, sio kama mwanzo yani. Yani sio kama mwanzo yani, yani upendo ulivyokuwa mwanzo yani.
Ni vitu vipi ambavyo vilifanya wewe kumgundua mtu ambadilika tofauti huko mwanzo mpaka wakati huu ambao mlikuwa mpo pamoja?
Mwanzo alikuwa ananijali. Mwanzo yani alikuwa ni mtu wa kunijulia hali kila mara. Lakini kaja ikatokea tu yani hata nikimtafuta kwenye simu anaambia nitakucheki baadaye. Anakuwa ni mtu yani anasema yuko busy kila mara, yuko busy yani.
Na pengine anakuambia anafanya either kuna kazi anafanya au kuna sometimes anakuwa busy kwa vitu fulani.
Yani hapo sijajua kwa sababu kweli, kwa sababu yani nilikuwa nikimwambia hivyo yani kila yani mfano akiniambia yuko busy namwambia sawa basi nitakucheki baadaye. Baadaye namcheki, ananiambiaje? Yeye mwenyewe ananiambia nitakucheki na mimi baadaye. Hapo ndo nikaona mabadiliko, huyu hapa amebadilika.
Na kwa upande wako tunataka tujue, ushawahi kumuuliza weza kuna kitu ambacho kinamweka busy mpaka sometimes huwa hakutafuti na ukimtafutia akwambia yuko busy?
Nisema kweli sikuwahi kumuuliza sababu yani nilikuwa nishaona mabadiliko kwa hapa sipendwi yani sipo, hayupo na mimi tena yani. Kwa hiyo nikaona ni bora yani nijikatae, lakini ila nilikuja kugundua kilichosababisha yani ni rafiki yake alikuwa anamjaza chuki kuhusu mimi. Rafiki yake alikuwa ananitaka mimi. Sasa mimi nilikuwa simtaki sababu yani alikuwa kama shemeji.
Kwa maana rafiki yake alikuhitajia wakati ili hali alikuwa anajua unatoka na rafiki mtu.
Ndio alikuwa ananihitaji, alafu alikuwa anajua natoka na mtu fulani na rafiki yake yani. Sema yeye kusudi lake aniharibie. Ndio.
Kwa akuharibie and then achukue yeye ndio achukue nafasi.
Ndio hivyo yani, achukue tu nafasi yani, amharibie mwenzake alafu yeye achukue nafasi ya kuwa na mimi yani.
Kwa hiyo ulichukua njia zipi sasa kwa kutetea penzi lako usipate kupotea?
Mimi nilimfuata nikamwambia hivi, kwa sababu kweli nilikuwa nampenda, nikamwambia hivi, hata usiponipenda mimi nitakupenda tu, nitakuonyesha upendo tu, ila sitaweza kuwa na wewe tena sababu yani hatutakuwa kama mwanzo tena yani. Sababu upendo ushashuka, sio kama ule wa mwanzo, ila mimi nitakupenda tu.
Pengine ukijaribu kuchukua hatua ya kumfuata kumwambia huyo rafiki yako ndio sosi ya yote anayekujaza wa mambo, kwamba ukamwambia tu kweli kama yeye ndo ananikubali mimi, ili kujaribu kuokoa hiyo mapenzi yenu kati ya wewe na huyo mtu wako.
Nilishaimwambia rafiki yako alikuwa anataka niwe na mahusiano na yeye, ila mimi sikutaka. Ndio maana labda alikuwa anakujaza chuki. Ndio ikawa hivyo, nikamwambia hakunielewa. Ndio hivyo hakunielewa kwa sababu alishajazwa chuki sana kuhusu mimi na kuamini kama rafiki yake kule anaweza akamharibia yeye yani. Ndio hivyo tu.
Na pengine katika urafiki wao walikuwa na muda gani, au walikutana baada ya kukutana na wewe?
Walikuwa na urafiki tokea muda sana. Yaani tokea muda sana walikuwa na urafiki yani.
Na kwa upande wako wewe, huyo mwanamke ambaye anakung'ang'ania wewe hujatokea kumpenda, yani rafiki mtu au mtu ambaye unatoka naye, ulijua kwamba huyo ni mtu na rafiki yake au ilikuwa vipi? Yaani tungependa kujua wewe na huyo mtu ukaribu wenu ulikuwa vipi, au yeye alipogundua kwamba unatoka na rafiki yake ndio akaanza kuapproach wewe ili utoke naye kimapenzi?
Yaani huyo rafiki yake na huyo ambaye nilikuwa nampenda mimi alikuwa ana ukaribu na mdogo wangu, mtoto wa baba mdogo. Ndio hivyo yani. Kwa hiyo yani akawa na kumbe alikuwa ananitakaga kuanzia muda
kabla hata wewe hujafungua hisia zako kwa mtu mwingine.
Ndio. Ndio hivyo yani. Alikuwa ananitaka tokea muda, ila sema mimi sikuwa na hisia na yeye. Ndio hivyo yani.
Kwa hiyo tunataka kujua mpaka sasa huyo demu wako sasa hivi yuko wapi, na yuko either yuko kwenye mahusiano mengine au yuko vipi?
Msema kweli kwa hapo siwezi jua. Maana yani nilivyoachana naye hata sikutaka hata kuwasiliana naye tena yani.
Kwa hiyo kwa mfano let's say amerudi, ame come back huyo demu wako, je, utakuwa tayari kurudiana naye mkawa kama zamani, upendo na nini?
Sidhani, siwezi nikawa naye. Siwezi nikawa naye kweli.
Kutokana na hizo tabia ambazo kama amezifanya.
Ndio, kwa sababu yani niliumia sana yani. Sikuamini kama angeweza kufanya kitendo kama kile yani.
Kwa upande wako sasa wewe, either toka yale mahusiano ushapataga mahusiano mengine au hiyo si single?
Naam.
Tokea kipindi hicho umeachana na mwanamke, ulibadilika kuingia kwenye mahusiano mengine au ulikuwa bado uko single mpaka sasa?
Msema kweli mpaka sasa hivi mimi niko kwenye mahusiano.
Na vipi mahusiano yako sasa yako vipi?
Mahusiano yangu sasa hivi yako vizuri sana.
Na muda gani?
Yana kama miezi kama miwili hivi. Sema yani ananipenda kweli na ananionyesha upendo yani.
Yule wa mwanzo mlikuwa mko kimahusiano kwa miezi ipi na alianza kubadilika kwa muda kwa baada ya nyinyi kwa mahusiano kwa muda gani?
Mwaka mmoja.
Na akaja kuonyesha kucheat. Na vipi kwa upande huu, huwezi kufikiria labda anaweza akakucheat baadaye? Maana huyo umekaa naye almost mwaka mmoja, lakini akaja kukucheat. Vipi kwa huyo miezi 6 sio mingapi?
Sidhani, kwa sababu ananionyesha yani anavyonionyesha ni ananionyesha ananipenda kweli. Sidhani kama ataweza kunicheat.
Okay, una ushauri gani kwa vijana ambao wanataka kumove on kwenye mahusiano ambayo wanapitia ni magumu kabisa, lakini wanaona ngoja tu nigande huyu mtu? Una ushauri gani juu?
Yani
wanatamani kutoka na mahusiano ambayo wanapitia, ndo kama hayo uliopitia changamoto, mtu akujali mara vile, wanatamani lakini tu wanataka kutokuonekana ni malaya, kwa wanakuwa hawatoki, wanakuwa na besa na mwanamke au mwanaume ambaye anakuwa anamsumbua hivyo, mradi tu maisha yaende. Una ushauri gani kwao?
Yani na ushauri wa
kwa vijana ambao wanapitia mambo magumu katika mahusiano yao, cheating za nyingi sana, lakini wanakuwa ni wagumu ku move on na maisha yao mengine?
Mimi nachowashauri tu, wakiona mabadiliko wajaribu kujitoa mapema, kwa sababu maumivu atakuja kuyapata baadaye ni mazito sana kuliko ambaye atakapojiondoa kwa mapema.
Basi niseme asante sana.
Asante pia.
Haya, okay, mfuatiliaji wetu wa Fet Media kwa ambao ulikuwa nasi kutoka mwanzo. Sasa nitamani na nikumbushe tu kwa ambao bado ulikuwa hujasubscribe channel hii ya Fet Media, kusubscribe, ku turn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia. Fet Media, better for life.